Kwa majina ninaitwa Anthony Ambikile Nsojo, ni daktari bingwa wa microbiolojia na immunolojia. Hii ni taaluma inayohusu vijidudu vya maambukizi pamoja na kinga ya mwili. Leo nitaenda kuongelea kuhusu ugonjwa unaoitwa corona. Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi, na ni ugonjwa ambao umekuwepo hapo awali siku nyingi, sio mpya, kwa maana ya kwamba virusi vyenyewe vilikuwepo, na kuna virusi ambavyo vimekuwa huwa vinapatikana kwa binadamu, vimekuwa vikipatikana kwa binadamu na kusababisha ugonjwa ambao watu tunaita ni mafua, na vipo ambavyo vimekuwa vinapatikana kwa wanyama, na huko kwa wanyama vinasababisha matatizo kwa wanyama. Na hivi virusi ambavyo vinapatikana kwa binadamu vimekuwa vikisababisha magonjwa kama vile mafua ambayo huwa kitaalamu tunaita upper respiratory tract infection, kwa maana ya kwamba yenyewe yanasababisha tu madhara kwenye eneo la juu la mfumo wa kupumua, mfumo wa kupumua wa binadamu, ikiwa ni puani. Kwa mfano, mtu anapata mafua, anakohoa kidogo, lakini havishuki, vile virusi vinakuwa havina uwezo wa kushuka na kusababisha madhara ndani kabisa ya kifua na ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni mafua ya kawaida ambayo mara nyingi binadamu wanaweza kawa wanayapata na yanapotea. Lakini virusi vingine vya corona ambavyo vinapatikana kwa wanyama ndivyo ambavyo vimekuwa vikituletea sana sana shida. Mwaka 2003 kwa mfano, kulikuwa kuna kirusi cha corona ambacho kilifahamika kwa jina la SARS. SARS maana yake ilikuwa ni kirusi, ni aina ya kirusi cha corona ambacho kilikuwa kina athari kama hizi tunazoziona kwenye huyu corona wa sasa ambaye ni mpya. Mwaka 2003 ilitokea huko China, na kirusi hiki cha corona kilitoka kwa wanyama, kikaenda kwa binadamu. Na kwa sababu kirusi kilikuwepo kwa wanyama na kilikuwa hakina madhara kwa binadamu, yanatokea madhara pale ambapo kirusi kimebadilika. Kwa Kiingereza tunaita mutation, au kwa kitaalamu tunaita mutation. Kunapotokea mutation kwenye hicho kirusi ambacho katika hali ya kawaida kinapatikana kwa wanyama na huwa hakimdhuru binadamu, lakini inapotokea kwamba kumetokea mabadiliko kwenye kile kirusi, yale mabadiliko yakamkifanya kile kirusi kiweze kumdhuru na binadamu, ndipo hapo inapotokea hii tunaita outbreak, au kwa Kiswahili tunasema mlipuko wa ugonjwa wa kirusi. Kwa hiyo SARS na yenyewe ni aina ya kirusi hiki ambacho kinajulikana kama corona, ambacho kilitoka kwa wanyama kikajibadilisha, baada ya kujibadilisha kikawa na uwezo wa kuambukiza binadamu na kusababisha madhara kwa binadamu. Na chenyewe kilitoka kikaua watu wengi sana kwa sababu ni kigeni, na wataalamu wengi tulikuwa hatujawahi kiona hicho kirusi. Kwa hiyo kinaanza kutupa shida pale mwanzoni mpaka tukielewe na kuanza kutafuta mbinu za kukidhibiti. Na kilidhibitiwa mwaka 2003, na tangu kilipodhibitiwa, baada ya kujulikana sasa, kikadhibitiwa na chanjo zikapatikana, watu wakatibiwa. Baada ya hapo, tangu hapo hatujasikia tena ugonjwa wa SARS ukitokea, ukitukumba. Mwaka 2012 kirusi hiki cha corona kilijibadilisha kutoka kwenye mnyama ambaye alikuwa ni ngamia. Ni kirusi ambacho kilikuwa kinapatikana kwenye ngamia, kilikuwa hakina madhara kwa binadamu, lakini kikajibadilisha afu kikapata uwezo wa kuanza kumdhuru binadamu. Kikasababishwa ugonjwa ambao ulitokea Uarabuni mwaka 2012 na ukasababisha madhara haya haya ambayo sasa na tunaanza kuyaona pia kwenye hiki kirusi kipya ambacho kimetokea mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana mwezi wa 12. Kwa kilienda na chenyewe baadaye kikatambuliwa na wataalamu na kikadhibitiwa.
Mwaka jana mwezi wa 12, mwishoni mwezi wa 12 alipatikana mgonjwa mwenye mafua huko China, na huyo mgonjwa baada ya kumfanya utafiti akaonekana na kirusi cha aina ya corona. Sasa kwa sababu tayari tulikuwa tuna historia ya virusi vingine vya aina ya corona, kwa hiyo wataalamu wakahisi kwamba inaweza kuwa labda ni SARS, labda inaweza kuwa ni kile cha kinaitwa MERS, yani Middle East Respiratory Syndrome. Lakini walipoangalia wakaona hapana, hiki kirusi hakifanani na hao virusi ambao tayari tulikuwa tunawafahamu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni kirusi kipya kabisa. Na mpaka sasa hivi bado haijajulikana hiki kirusi kimetoka kwa mnyama gani, lakini kinaonekana ni kirusi ambacho kimetoka kwa wanyama, lakini hatujui ni mnyama gani, ambao bado utafiti unaendelea kuweza kugundua hiki kirusi kimetoka kwa mnyama gani. Na hasa hasa kitu kilichoonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kwamba hiki kirusi kimetoka kwa mnyama ni kwa sababu asilimia karibu 66 ya watu ambao walipata huu ugonjwa walitembelea soko la wanyama. Kwa hiyo ndio maana kuna uhusiano mkubwa sana kati ya wanyama na wale wagonjwa. Kwa hiyo tunajua na tunahisi kwamba hicho ni kirusi ambacho kitakuwa kimetoka kwa mnyama. Hatujui ni mnyama gani huko China ambaye amesababisha hicho kirusi, kwa sababu pia kumjua ni mnyama gani inasaidia kwenye kudhibiti. Kwa hiyo baada ya hapo hiki kirusi kimekuja kwa watu, na kwa sababu na chenyewe kilikuwa kimejibadilisha kutoka kwa huyo mnyama ambaye hatumfahamu, kikaingia kwa binadamu, na kilivyoingia kwa binadamu, kwa sababu kilikuwa kimejibadilisha, kikasababisha madhara kwa binadamu. Na hayo madhara yamekuwa yakiendelea tangu mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka jana mpaka sasa. Bado leo takwimu za leo tarehe 4 mwezi wa pili zinaonyesha zaidi ya watu 400 na kitu wamefariki kwa ajili ya kirusi hiki. Na ni kirusi ambacho kinasababisha mafua. Sasa mafua ya kirusi hiki au mafua ya corona hawa wanaotoka kwa wanyama huwa yanakuwa tofauti na yale mafua ya wale corona wanaosababisha wale wa binadamu. Na tofauti yao kubwa ni kwamba hawa corona ambao wanatoka kwa wanyama wana uwezo wa kuhimili joto, nyuzi joto kuanzia kwenye 37 hivi, ambazo ndio nyuzi joto za miili yetu. Kwa maana yake wakiingia kwenye mwili hawaishii tu kwenye pua na kwenye eneo la juu la njia ya hewa. Wao wana uwezo wa kwenda mpaka kwenye mapafu, na wanapoingia ndani kwenye mapafu kule wanasababisha kitu tunaita inflammation kwa kitaalamu, na ile inflammation inasababisha damu inapopita inavuja, inaingia kwenye mapafu. Kwa mapafu yanajaa maji. Yanapojaa maji sasa, kile ndio hasa hasa kinachosababisha binadamu kushindwa kupumua na mwisho kupata kufariki. Na anafariki, na kinachosababisha kufariki ni pale anaposhindwa, kwa sababu kazi ya mapafu ni kubadilisha hewa, yani oxygen iweze kuingia kwenye mwili na carbon dioxide iliyozalishwa na mwili iweze kutoka na iweze kutoka ndani ya mwili. Sasa kunapokuwa mapafu yamejaa maji, hiyo kazi inakuwa haifanyiki. Na inapokuwa haifanyiki, kwa hiyo huyu mgonjwa sasa ndio anapoishia kupata madhara na mwisho anapoteza maisha. Lakini kibaya zaidi, kirusi hiki kwa sababu kina uwezo wa kuishi katika mazingira ya nyuzi joto 37 ambayo ni nyuzi joto za mwili, hakiishii kwenye mapafu tu, kinaweza kikaingia na kuleta madhara sehemu zingine za mwili, kwa sababu kina attack, kinavamia na kupambana na seli zinazohusu kinga ya mwili pia. Kwa mfano tunaita seli nyeupe, seli za damu nyeupe tunaita white blood cells, ambazo kazi yake huwa ni kusababisha kinga kwenye mwili. Zenyewe zina uwezo wa kuzivamia hata hizo seli na kuziua. Dalili za ugonjwa wa corona, mafua ya corona ni kwanza ni homa. Homa ndio dalili moja kubwa ambayo inaonekana kwa wagonjwa wanaopata ugonjwa wa corona. Lakini pia kuna kukohoa. Mgonjwa anaweza kuwa na kikohozi na mafua. Lakini pia wagonjwa wanapata viungo kuuma kwa nyama hizi muscles, Muscles zinauma na kichwa kinauma. Wachache sana wanapata pia kuharisha, ni wachache. Asilimia katika wagonjwa ambao wamepatikana huko China inaonekana kama 3% tu ya wagonjwa wameweza kupata pia na kuharisha. Na kuharisha huku kunahusishwa na kirusi hiki kwa sababu waliofanya kupima kile choo waliona pia kwenye choo kuna virusi vya corona. Kwa hiyo ndio maana wanahusisha kwamba inawezekana pia kirusi hiki kina mchango katika kupata kuharisha. Maambukizi yake yana kwanza kabisa ni kwa njia ya hewa, kwa sababu ni kirusi ambacho kinasababisha mafua na kwa hiyo njia ya kwanza kabisa huwa ni ya hewa. Mtu anaambukizwa kwa njia ya hewa kwa umbali ambao tunashauri mtu anapokuwa unaposuspect ana mafua, basi iwe angalau umbali wa mita 1 hadi mita 2. Mtu ukae umbali wa mita 1 hadi mita 2. Kwa hiyo hiyo ndio njia kuu ya kuambukiza. Lakini kuna njia zingine unaweza ukajiambukiza wewe mwenyewe kwa kugusana na sehemu ambayo mtu labda alikohoa au alipumua, vile vimajimaji vya kukohoa vikashutua vikafika kwenye meza, ukashika na mikono yako alafu ukajiweka kwenye eneo lako la ambalo unapumua, vile vidudu ukavi-inhale vikaingia kwenye mapafu yako na vikaanza kukuletea madhara. Lakini pia kabla mtu hajaanza kuonyesha dalili, mara nyingi inachukua siku 10, si zaidi ya siku 14. Kuna wagonjwa ambao wameonyesha dalili za ndani ya siku 2 akaanza kuonyesha dalili, ndani ya siku 5 akaanza kuonyesha dalili, lakini kati ya siku 2 hadi siku 11, na sana sana haizidi siku 14, mtu anakuwa ameshaanza kuonyesha dalili. Tahadhari ya kuchukua kwanza ni kuhakikisha kwamba hatukai kwenye maeneo ambayo yana mlundikano wa watu, kwa sababu pale watu wanakuwa wanapumuliana kirahisi na kuambukiza ni rahisi. Na pia kwa mazingira inategemeana ni mazingira gani. Sasa kuna mazingira ambayo ni ya nje ya hospitali. Sasa ninaongea kwa sababu wakati mwingine kuna mazingira ya ndani ya hospitali na ya nje ya hospitali. Lakini kitu cha kwanza ni kumdhania mtu, yani kwa Kiingereza tunaita suspicion. Suspicion ni unapokuwa na mtu ambaye alisafiri labda kutoka China amekuja, kwa unakuwa tayari na suspicion. Kwa dalili yoyote utakayoiona ya mafua, ya homa, ni vizuri sana kuwahi hospitalini ukapimwa na ukatengwa kwa ajili ya kuokoa usije ukasambaza ule ugonjwa kwa jamii, kwa familia yako na kwa watu wengine. Kwa hiyo kinga kubwa ni kujiepusha kukuwa na ukaribu wa mtu ambaye, kuwa na contact na mtu ambaye unamdhania kwamba anaweza kutokana na historia yake anaweza kawa ana ugonjwa wa coronavirus. Kwa bahati mbaya huu ugonjwa ni mpya, na kwa sababu ni mpya hata tiba zake zimekuwa za hazipo, hakuna ugonjwa unaotibu, lakini tunatoa kitu kinaitwa supportive treatment. Yaani unamsapoti huyu mgonjwa kupunguza zile dalili zake na kuondoa viashiria vyote vya hatari vitakavyohatarisha maisha yake. Kwa mfano, anapata shida ya kupumua, unamweka kwenye mahali ambapo unampatia oxygen au unampatia oxygen kwa ajili ya kuweza kumsaidia kupumua, kwa sababu tumesema wanaharibu mapafu na wanasababisha kupumua kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo unampatia support ya kupumua. Lakini mbili unampa kama ana shida ya maji, unampa maji kwa njia anayoweza kumudu, kama ni kwa kunywa, kama ni kwa kumwekea drip, utamwekea drip. Lakini kwa hiyo hizo ndio njia za kuweza kumtibu mgonjwa, unamsapoti na kuokoa asipate madhara zaidi, hasa pale ambapo ameshafika hatua ambayo maji yameanza kujaa kwenye kifua. Kwa hiyo unamweka kwenye ventilator, tunaita ventilators, mashine za kupumulia.
Zile mashine za kupumulia, ukimweka kwenye mashine za kupumulia haumsaidii tu kwenye mashine za kupumulia, lakini unaweza kuwa unamsaidia hivyo, lakini ukamsababishia madhara mengine. Kwa hiyo ni wajibu wa mtu mtoa afya kuangalia kwamba pamoja ninamsaidia huyu kwenye kupumua, lakini niangalie madhara yanayoweza kutokana na yeye kukaa katika sehemu moja tu akipumua kwa kutumia mashine. Kuna madhara mengine ambayo yanajulikana, ambayo wataalamu wa afya wanayajua na wanajua jinsi ya kuyadhibiti yasimdhuru mgonjwa. Kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba hakuna dawa mpaka sasa. Kuna dawa ambazo ziko kwenye tafiti, zinafanywa utafiti sasa kwamba zinaweza zikamtibu huyu kirusi, lakini hadi sasa hakuna dawa ambayo imeshatangazwa inayoweza ikatibu hiki kirusi. Ila tunamsupport kwa sababu mwili una uwezo wa kupambana na magonjwa mengi ikiwemo kirusi hiki kipya, kwa maana ya kinga ya mwili. Wito wangu kwa wananchi ni kuwa na tahadhari, hasa hasa kwa watu ambao wanaweza kawa wanamdhania kwamba ametoka. Tanzania na China ni marafiki sana, na huu urafiki wetu umefanya safari na watu kushirikia, wafanyabiashara wengi wanaenda kule na Wachina wanakuja huku, kwa hiyo muingiliano ni mkubwa. Kwa hiyo unapopata mtu ambaye unadhani, kwa sababu unadhani kwamba anaweza kawa ana dalili za mafua, lakini ana homa na ametoka China, basi kitu cha kwanza kabisa hebu kifikirie kwamba huyu mtu anaweza akawa na huu ugonjwa, hasa kwa wale ambao unaona wamesafiri kutoka China zaidi ya siku 14. Tumesema ugonjwa huu una siku 14 tangu mtu anapata maambukizi mpaka siku anapoanza kuonyesha dalili. Kwa hiyo sasa kama mtu amekaa ndani ya siku 14 tangu arudi kutoka China kwa mfano, mahali ambako tunajua kuna ugonjwa, akaonyesha dalili ya homa, basi haraka sana huyu mtu apelekwe kwenye hospitali iliyo karibu na maelezo yanyoshwe. Unapomweleza mhudumu wa afya, hebu eleza historia hii kwa uzuri na kwa ufasaha, ili pia na yeye mtoa huduma iweze kumsaidia kujua kwamba inawezekana ninadili na mtu ambaye anaweza kawa na ugonjwa fulani, kwa sababu mtoa huduma atakapojua hivyo atajua nini cha kufanya, kuliko kimpeleka ana homa tu anaweza kafikiria ni malaria, kwa sababu wewe hukutoa historia vizuri kwa mtoa huduma.